Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, viongozi ambao tuko nao, magavana wenzangu, wananchi ambao wanashiriki katika kanisa letu la Divine. Bwana asifiwe. Mwami itsominywe. Mlembe vosi. Tusalimiane kwa hewa jameni. Si leo ni siku ya furaha na ni siku ya kipekee. Your Excellency, tulivyokuwa tunapanga ibada hii, tulipoanza tulikuwa tunafikiria tufanyie Ngong Racecourse. Nikasema hapana, tukaribie. Tukasema Uhuru Park. Nikasema hapana, tukaribie zaidi. Sasa pali tuko mita 50. Inamaanisha ile ibada ambayo itakuja mwaka ujao utakuwa wapi? Itakuwa wapi? Hapa. So hii ya mwaka huu ni kionjo tu. Kuonja tu hii mazingira, hewa. Hewa ya huku iko aje, nyasi inakaa namna gani? Your Excellency, thank you so much. Tunakushukuru kwa kutupa heshima. Unajua rais wa taifa anahitajika mahali pengi sana. Sana. Lakini nilivyomuomba tu kwa niaba ya kanisa ya kwamba tuko na hii celebration miaka 73, sio chache. Hakufikiria mara mbili. Alisema weka tarehe 27, kitu katokea akasema tarehe 3. Tumpigeni makofi jameni kwa kuwa na sisi. Yaani tangu Mungu ajenge Kenya, yani tangu Kenya ikue, hakuna rais amefanya ibada ya Africa Divine Church, kanisa la ADC Independent. Tulikuwa na wakoloni 1948, kwa kuwa na magavana hiyo siku, basi sijui McDonald, Manani. Tukakuwa na Mzee Jomo Kenyatta, mlifanya ibada State House. Tukakuwa na Daniel Toroitich arap Moi 24 years, mlifanya hiyo ibada. Tukakuwa na Mwai Kibaki miaka 10, tulifanya hiyo ibada. Tukakuwa na Uhuru Kenyatta miaka 10, tulifanya hiyo ibada. Mwalimu wa maths hapa ni wapi? Na huyu ni nani? Si tuko na Asla? We are really honored and grateful. Bishop wetu, nakushukuru sana as my spiritual father. Tumetembea na wewe. Asante kwa maombi. Alikuja hadi kwa ofisi. Pia ilikuwa kwangu ilikuwa ni baraka kubwa. Kwa sababu pia tangu Mungu ajenge Kenya pia hakuna ofisi ya governor, bishop wetu ameingia, akakaa, akaomba, akaweka mkono. Na nyinyi mnajua hii kofia haiuzwi School Outfitters. Inanunuliwa School Outfitters ama Haria Uniforms. Hii ilibarikiwa. So hatuvai kwa mzaha. Ni baraka ambayo imetoka kutoka askofu wetu. Hata ya rais akivaa sio hivyo. Wakati wa by election kule Kibra na hapo hapo awali hadi Boyani alivalishwa. Si ni baraka kubwa? So kwa sababu ya muda, mniruhusu kwanza nikaribisha wageni wetu wote Nairobi. Hii Kanairo. Karibuni Kanairo. Na ni Mwenyezi Mungu alijua baada ya miaka 70 gavana wa Nairobi atakuwa ni mtoto wenu. Si ndio hiyo? Si tumekuwa na mamayors, tumekuwa na magovernors. Sasa hii 70 kaingia hivi na Sakaja naye hapo. Si ndio hiyo? Asante. Wamama wangu, wamama assembly, wamama region, si mnajua vile nawapenda? Na mnajua na Walombo Tovu. Na Walombo Tovu. Ukiwaona Your Excellency, wacha mama region kwanza wasimame. Ukiwaona wa mama region, unaona vile wanametameta? Wanajua ni kwa nini. Sasa next ni mama assemblies wote. Ile mpango tulifanya na hao tunafanya pia na nyinyi. Sawa sawa? Mungoje tu inakuja. Alafu vijana wangu, my youth, unajua wanapenda ku nifanye?
Hapa tuko kwa madhabahu. Nyinyi pia niko na mpango wenu Nairobi nzima. Alafu machief kasisi. Najua watu waliuliza maswali. Nimekutana na wamama kwanza, tumekaa nao na assembly, lakini ukitaka kujua siri ya mzee unakaa na mama. Sasa siku yenu inakuja na pia vijana. Kwa leo tuko na viongozi wengi ambao tuko hapa, tumekuja kucelebrate our independent churches through the African Divine Church. For these 73 years, this has been a beacon of hope and a shining jewel in our country, Kenya. We are grateful and we acknowledge the work this church has done. Na ukiona serikali nzima iko hapa, serikali nzima ya national government na county, na nitawatambulisha, mjue kwamba rais wetu na serikali inaunga mkono kanisa. Kuna wale ambao wamejaribu hata miswada ya kuregulate makanisa, sijui kupanga kanisa. Kanisa ni kanisa la Mungu. And I'm very grateful the speech that you have read, Bishop. You have spoken about freedom of worship, and I'm sure the president will talk about it. Serikali haina haja ya kupanga mambo ya kanisa. Haina haja ya kuzima mambo ya kanisa. We want the church to grow, na rais wetu ndo ametufunza. Yeye ndo ametufunza sisi viongozi kusimama na kanisa, kutoa sadaka kwa kanisa, kutoa mchango kwa kanisa. Kuna mambo ambayo najua iliombwa hapo, najua rais atawaambia. Mimi ahadi yangu najua ni deni na dawa yake ni kulipa. Your Excellency, unajua wanasiasa hutumia kanisa vibaya saa ingine. Mara mingi hata si saa zingine. Hii kanisa yetu walidanganywa watapatiwa ardhi Nairobi. Mtu akikupatia ahadi ama kija, ujue kuna yule anakuambia kitu juu anataka kura, na kuna yule anakuambia kwa sababu anataka urafiki na uhusiano na baraka ya Mungu. So niliwaambia ile haraka haraka wale ambao watapatiwa ardhi Nairobi haifanywi hivyo. Kuna mpangilio ambayo tangu tukutane nimeanzisha, na rais ametoa hiyo baraka pia. Tutakaa na waziri wa ardhi na sisi wetu Nairobi tufanye the proper allotment through the NLC, through the ministry, through the county government, shamba yetu, ili tuko na cathedral yetu ya kule Boyani, lakini pia headquarter, capital city, Nairobi County. Sisi pia ni watu wa mtaa. Na jogoo ya mashambani simuona juzi. So lazima pia ya mtaa tuwe nayo kanisa, si ndio? Na hiyo ardhi, Your Excellency, I want to amend something you've told me. Because umesema tutafute shamba. Lakini hawatafuti shamba ya kucheza mpira ama ya kufanya football. Si shamba inafaa kuwa pia headquarter ingine? Si pia kutakuwa na ujenzi? Najua hatuwezi shindwa, boss. I know you. Huyu rais wetu si mchezo. Msimuone hivi. Najua tutapata hiyo ardhi hadi vile mnataka kuchora itafanyika. Kuna marafiki. Hakuna haja ya kusumbua, tuna michango mingi. Tukikaa na rais na viongozi, hiyo itatekelezwa. And thank you so much, Your Excellency. Tuko na MCAs ambao wako hapa. Nataka niwatambulishe members of County Assembly. Na unajua nitaomba Bishop wakati tukimaliza waombe pia. Kwa sababu vile ulisema wajumbe wote waje, nikaangalia hawajakuja. Nyinyi pia ni wajumbe. Pia nyinyi mnahitaji baraka. Tafadhali MCAs msimame. Tuwapigie makofi, hao ndio MCAs wa Nairobi. Nikianza kule, tuko na Nixo kutoka Eastleigh South, tuko na Ringo kutoka Lakisama, tuko na Korea kutoka Spring Valley Matopeni, tuko na Stazo kutoka Donholm kule hapa Savannah, Embakasi East, tuko na Susan Makungu kutoka Mlango Kubwa, tuko na Katile ambaye anatoka Umoja, tuko na Viji kutoka Lang'ata, tuko na mama yetu wa kanisa hii Lugonzo ambaye ako hapo ametambulishwa, tuko na Mheshimiwa Mofaya kutoka Kayole Central, tuko na huyu anaitwa kutoka hapa, kutoka Riruta anaitwa Kiogora, rafiki yangu Riruta, tuko na members hapa, tuko na Dionysius kutoka Githurai, tuko na Mark Thiga the youngest kutoka Mathare kule Hospital Ward. Hapo tuko na Masitsa ambaye anatoka Kibra constituency, tuko na Cecilia ambaye anatoka Nairobi Town Central, CBD Starehe constituency. Ndugu kijana wangu hapa, wacha ngoja kwanza utazungumza kwa niaba yao. Tuko na Lydia kutoka Lang'ata, asante sana. Tuko na Kwenya kutoka na huyu ndio anajiita mayor wa Nairobi. Ndio MCA wa town. So ukitaka kufanya biashara town ujue Kwenya ndio huyo. Tuko na Karis kutoka Ruai. Asante sana Karis, weka mkono wa kuone. Ehe. Tuko na ndugu yangu Swaka kutoka Gatina hapa Dagoretti North. Tuko na Alai kutoka Kileleshwa jirani hapa. Tuko na Machanje Shadrack kutoka Umoja 2. Tuko na Magoba kutoka Lower Savannah. Ehe, na tuko na ndugu yetu wa Kangemi. Mnamjua? Mnamjua Komando? Eh? Asante sana Hamisi. Ndugu yangu njoo. Tafadhali haraka haraka. Huyu ni kijana wa chama, Your Excellency. Brayo.